Kabisa.
Ikibamba sana unasema nini?
Asanteni sana.
Mazee Justo, karibu sana, unajisikiaje?
Niko fiti tu, niko fiti sana.
Uko fiti eh? Na iko aje?
Ni mimi naendelea tu na maisha.
Ehe, wazi sana. Unaonaje watoto vile wamejaa hapa? Wako aje?
Wanakaa wasupu, hey!
Eh.
Hey! Woo!
Woo! Show your love for Justo.
Hey!
Ah, wapigie story na kam, wapigie story na kam, na kam.
Sawa. Mimi naitwa Justo ama Ugali Man.
Eh. Eh.
Lakini nyinyi Wakenya mnapenda kuniita Mzungu Mwitu. Hey! Nimefika. Wacha, let me tell you about the first time I ever came to Kenya. The very first time. Kwenda huko. The very first time. The very first time. Unajua, wazazi, sijui marafiki, sijui nani walikuwa wananiambia ukienda huko utaona simba, utaona rhino, sijui elephant kwa barabara. Hao wanaishi na simba na hizo wanyama. Nikasema, hey, labda hiyo ni ukweli. Nikaendelea kufikiria tu. Alafu nikasema, hey, wacha niende tu nitaona. Nikafika, nilikuwa huko Athi River. Nani anajua Athi River? Hey, huko ndio kwetu kabisa. Nilikuwa huko na nikaanza kuogopa nikitembea kwa barabara. Nikaanza kuogopa, huyu ndio simba? Hapana. Ndio hiyo simba? Hapana. Okay, sawa, tuko sawa. Na siku moja, hey, niliona simba, nikakimbia kabisa. Niliona simba moja huko Athi River. Hey, nikakimbia mpaka nikaingia kwa majirani, nikajificha kabisa. Hey, na rafiki yangu akakuja akaniambia, we Justo, kuwa mpole, hiyo ni puss puss. Nikarudi tu, nikaendelea. Na unajua kujifunza Kiswahili si rahisi, ni ngumu bwana sana. Hey, there are two words mpaka leo zinanisumbua sana, zinanisumbua sana. Two words. Unajua mimi nilikuwa missionary, so nilikuwa naongea na watu wengi hapo nje, sijui nini, na nilikuwa nataka kuongea na watu kwa simu. So nikawauliza, hebu nipe namba yako. Uko na namba? Si uandike namba yako hapo chini nikukao nikupigie. Na hao wanasema, hey, huyu mzungu amevuta bangi gani sasa anataka kunuka namba yangu. Hey. But yeah, I learned Swahili. Hey. Ngojeni kidogo niko na call hapa. Hello. Manze, uko wapi? Si nilikuambia ufike 8. Sasa ni saa ngapi? 10:30. Ah, oh, wewe uko hapo nje. Si uingie basi. Si uingie basi. Ah, uko kwa njiani. Okay, sawa. Sasa nimeona. Ah, wewe kuja tu, umechelewa kama Kalonzo bwana. Nimemaliza.
Hey, wapi makofi ya Justo? Hey, wapi makofi ya Justo? Me, I'm seeing the mzunguza like he's doing so well bana. Kujua Kiswahili yote hiyo. What do you say to Justo? Maze, unapo wapi? Unakaa wapi? Unakaa wapi?
Sai.
Eh.
Uko Kahawa?
Uko Kahawa? Ehe. Ah, hiyo ni poa. Umekaa na mat?
Hapana.
Umekamaje?
Helicopter ya Uhuru.
Ah. Moral. Kuna ngoma za Kenya unajua saa hii?
Mimi napenda Sauti Sol.
Ehe.
Hawa walinisaidia kujifunza Kiswahili.
Ehe.
Nilikuwa na sura yako mzuri mama.
Ehe.
Nilikuwa nasikia anga hiyo ilinisaidia kujifunza Kiswahili.
Eh. Unasikia poa sana. Hiyo ndio unajua ya Kenya peke yake. Hiyo.
Nyashinski napenda, Khaligraph Jones, the OG.
Ehe. Eh. The OG.
The OG.
The OG.
Nikwambie, yeah.
Itakuwa mazishi.
Yeah.
Eh, hiyo ni noma sana. Unaweza rap?
Sahi, kwa Kizungu naweza, lakini Kiswahili nitakosa, nitakosa kabisa.
Hebu rap kizungu basi, sawa, tutasikia.
The OG, you want to know me, and I want you to see nguo za white. Everything is gonna be all right tonight. Freestyle on the beat with Churchill.
Ha.
You know that we are going to kill the beat every day, and I want you to say, hey, hey, hey.
Wengi wanamuita Mzungu Mwitu, lakini nikimwangalia ye Justo anawakilisha ndani ya Churchill, anawakilisha Justo.
Hey!
Justo, give it up for Justo. Cheki, nataka introduce your comedian mwingine ana come next.
Sawa.
Anaitwa Jemutai. Muintroduce ka celeb alafu time alafu tuende na wewe nje. Sawa, muintroduce. Jemutai.
Jemutai.
Umuintroduce eh.
Okay, nimekutana na yeye hapo nyuma.
Haya. Sasa wacha kuniambia hiyo story. We muintroduce kama star. We muintroduce, we ndio MC. Wewe ndio mimi sasa. Muintroduce.
Mimi ndio wewe. Mimi naitwa Churchill.
Kama mimi.
Okay, sawa. Tuko na mtu mwingine hapo nyuma. Anaitwa Jemutai. He's very funny. Very funny. Huyu ni mchizi sana. Kabisa. Hey!
Jemutai, wapi nduru ya Jemutai? Usiende, kuja. Justo, kuja. Justo, Odi Jemutai.